Ya Naivasha ambapo baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo katika kaunti ya Kisumu wameeleza hofu yao kuhusu kupitishwa kwa mswada wa kudhibiti utumizi wa bidhaa za tumbaku bila kufanyiwa marekebisho muhimu. Wakizungumza jijini Kisumu, wafanyabiashara hao wamesema kuwa mswada huo ambao tayari umeweza kufikishwa katika bunge la Seneti unajumuisha vipengele vinavyohitajika kuchunguzwa kwa kina kabla ya kuweza kupitishwa. Miongoni mwa vipengele hivyo ni ongezeko la ushuru na masharti magumu ya kupata leseni za kuendesha biashara zinazohusiana na tumbaku. Wanasisitiza kuwa iwapo mswada huo utapitishwa bila kuzingatia maoni ya washikadau wa biashara, utakuwa na athari kubwa kwa shughuli zao za kila siku na huenda ukazima kabisa vyanzo vyao vya riziki.
Tobacco Control Amendment Bill 2024 fails to put in consideration the welfare of business by introducing new licenses provision which feel unnecessary and cumbersome, and whose main outcome will be harassment of small business like us.
Distinguishing between tobacco products, nicotine pouches, and synthetic pouches. They all cannot be generalized because these are three, or rather these are very different products. We want to address the issue of banning all flavors. This leads to, you are like taking us back to tobacco, because when you ban the flavors, you're taking us back to tobacco because you're not acknowledging that this is a different product altogether. Yeah, the nicotine pouches are different from tobacco products. Another thing that we want to address is that we have a powerful, extremely powerful cabinet secretary who can just wake up one day and decide they want to ban some products without consulting the stakeholders involved. Yeah. Another thing that we want to address is a duplication of duties, because we have KRA and KEBS inspecting these products before they get into the country, and then the Tobacco Board also wants to inspect the same product, which leads to duplication of duties. So we want all these issues addressed for the smooth running of businesses of the small owners.
Tukitoka huko, mtazamaji wa